Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na semina ya kutengwa na mizimu kuanzia tarehe 22, 23, 24 mwezi huu wa 5 2025.
And the Lord spoke to me. A lot of people have understood right now, and they are not yet being separated by the spirits of idols. So we'll have a seminar from the 22nd, 23rd, and 24th.
Haleluya.
Amen.
Naomba nikuambie jambo la msingi sana.
I would love to tell you this.
Ufalme wa shetani
The kingdom of devil is divided.
umejigawa. Kama vile unavyoona ufalme wa Mungu umejigawa.
As you see, the kingdom of God is divided.
Na naomba unielewe vizuri.
Please understand me clearly.
Na kama jambo hulielewi usitangulie ufahamu wangu, ni vizuri ukaelewa, litakusaidia.
I want you to understand. Don't go ahead of me. It's better you understand.
Mungu aliponitenga ananifundishaga mwenyewe kwa utukufu wake.
When God separated me, he teaches me by his glory.
Ufalme wa Mungu umejigawa.
The kingdom of God is divided.
Ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu
That's why God loves the world.
akamtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo.
He gave his own begotten Son, Jesus Christ.
Na baada ya Yesu Kristo kumaliza kazi yake,
After Jesus Christ to finish his work,
Yesu akawafundisha wanafunzi wake, akamwambia naenda kwa Baba, ila nitamwomba Baba aje awe pamoja nanyi, awajaze na Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho wa kweli.
Jesus told his disciples that I'm going back to the Father, but I will ask my Father to send his Spirit that he will be with you.
Ndio maana unaona Mungu ni mmoja katika mamlaka yake,
That's why you see God is one in his sovereignty.
lakini katika utendaji Mungu anajigawa.
But in his working, God divides himself.
Unamuona Yesu Kristo, unamuona Roho Mtakatifu, unamuona Mungu mwenyewe.
You see Jesus Christ, you see the Holy Spirit, you see the whole God in his totality.
Jumla yote ni Mungu mwenyewe.
In his totality, it's God.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Na unaona anasujudiwa na wazee 24 kule mbinguni na wenye uhai wanne.
And you see he's being worshipped with 24 elders in heaven and the 4 living creatures.
Na hata kwenye uumbaji wake juu ya malaika wako malaika wa aina tofauti tofauti na kazi zao tofauti tofauti.
And in his creation for his angels, there is different angels and different ranks and different works.
Kuna malaika wanaodumu kwenye sifa tu na sio kitu kingine.
There are angels that are staying in praise only, not anything else.
Kuna malaika wanaodumu kwenye vita tu na sio kitu kingine.
And there are angels for battles only, not other thing else.
Kuna malaika wanaodumu kupeleka taarifa tu wakiongozwa na kina Gabrieli.
There are angels that goes to give information only, being led by Gabriel.
Na kuna malaika wa uharibifu ambao kazi yao wanahukumu ya Mungu inapopita wanakwenda kuharibu.
There are also angels of destruction. Their work is when the God's judgment passes, they go to destroy.
Ninaeleweka kitu nasema?
Am I being understood?
Vivyo hivyo kwenye ufalme wa shetani
The same way in the kingdom of devil, he has his own kingdom.
ana ufalme wake. Biblia inasema Yesu anafundisha kwenye Mathayo sura ile ya 16,
The Bible says, Jesus teaching in the book of Matthew chapter 16,
nasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
he said, I will build my church and the gates of hell will not overcome.
Anasema nitalijenga kanisa langu
He said, I will build my church.
na milango ya kuzimu, sio mlango, milango iko mingi, utendaji wake ni tofauti tofauti, lakini yote inasimamiwa na shetani.
He says, gates, not a gate. It's different types of gates, and it all does different things, but they are in the kingdom of the devil.
Kwa hiyo kitengo mojawapo
So one of its work,
ni cha mizimu.
it's idols.
Mizimu kazi yake
The works of idols,
wanamwakilisha shetani zile roho kutafuta mwanadamu apate kumsujudia, kumwabudu shetani.
it represents the devil, and its work is to find people, humankind. Their work is so that they can be worshipped.
Ndio maana tunamuona shetani wakati huyo Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama alimtokea na kumwambia, ukinisujudia kidogo tu nitakupa kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu.
That's why we see the devil when Jesus was in the flesh, the devil told Jesus, if you wash me a little bit, I will give you all the kingdom.
Hiyo ilikuwa ni roho ya kuzimu, ya mizimu inayemwakilisha shetani.
That was the spirit from the hell and the spirit that represents devil, Satan.
Ndio maana unaona watu wengi mpaka leo wanachinja, wanasujudia mizimu, wanafanya mambo ya mila. Hicho ni kitengo kinachosimamiwa na kina nguvu sana, kinasimamiwa na kuzimu, kinaitwa mizimu.
That's why you see even up to today, there's a lot of people that do sacrifices to the idols. They do all those. That is one of the section that's being led by idols.
Haleluya. Tarehe 22 mpaka tarehe 24 tutajifunza Mungu atakavyofunua siri hizo, na watu wengi watafunguliwa kutoka kwenye vifungo hivyo, ndipo utazirithi baraka zako kwenda kizazi kingine.
From the 22nd to the 24th of this month, we will learn a lot about those, and that's when you will be released from all those bondage and you will be blessed from this generation to another generation.
Amen.
Amen.